Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. So guys, tensions are very high after the impeachment case of Rigathi Gachagua was upheld yesterday. As we are talking now, the ground in Nyeri, tension is high and youths have come out in large numbers to demand for justice. So guys, in this video, we will see how Kenyans are reacting. A kind reminder, please don't hate the reporter, hate the report. And without further ado, let us dive in.
A quick update on the situation in Nyeri, where reports indicate that there was an escalation in the confrontations between anti-riot police officers and protesters at Majengo area of Nyeri town. Now, the situation is still tense, with the running battles being reported between protesters and anti-riot police officers. Wale mko Nyeri, tafadhali pale kwa comment section just indicate the time na tuambie how the situation is.
So many believe that kama Rigathi Gachagua angeshinda kesi ya jana, hii ingefanya Rigathi Gachagua kurudi serikalini kama the deputy president, and this will affect the opposition in a very very huge way, kwa sababu it will make the opposition kukua weakened, kwa sababu tumeona that Rigathi Gachagua amekuwa very vocal when it comes to his politics, na yeye ndiye amechangia pakubwa kuhakikisha ya kwamba amekeep in check the government of President William Samoei Ruto.
Leo uamuzi ya kesi ya Rigathi imetangazwa. Sasa mimi niko katika hali mbili. Mara ya kwanza ninaona Rigathi kama alidhulumiwa, na tukiangalia sasa kwa upande ya kisiasa, mahakama imefanya afueni kwetu sisi watu wa upinzani, kwa sababu Rigathi ni mtu mshindani sana. Rigathi angesema yeye ndio anafaa asimame upresident, kwa sababu Rigathi mwenyewe alituonyeshea dalili hapo mwanzo mwanzo kuwa yeye ndio anafaa kusimama kuwa president. Sasa sisi katika upande ya opposition tunataka mtu mmoja achaguliwe, na sasa kwa vile tunaona mahakama imetutolea mtu mmoja, hiyo imekuwa ni safi kabisa. Wacha tuangalie tena, tuwachambue hawa wengine, na raundi hii sisi tumechoka na mambo ya mlima ni Rift Valley, mlima Rift Valley. Raundi hii tunataka president atokezee Western. Wacha tuangalie pia naye huyu president wa Western atatufaidi na nini? Ataregesha bei ya unga chini ama nini? Kwa sababu Western ni watu wa kukula busuma nyingi. Atatupelekaje kwa upande ya ukulima, kwa upande ya kazi, kwa upande ya nini? Hiyo ndio tunataka president atoke Western, akuwe ndio the sixth.
Kenyans now know that our judiciary and our parliament is manipulated, and most of the time the decisions that they come out with zinakuanga manipulated with either some bribes and so on. And during Rigathi Gachagua impeachment, it was revealed and alleged that so many members of parliament were given some cash so that they can ensure that Rigathi Gachagua is impeached.
Mwenye macho haambiwi tazama, lakini kama kuna wenye bado wanataka kuambiwa watazame, tuko hapa kuwaambia. What we have witnessed or what we witnessed yesterday is a clear sign and indication with evidence that the enemy is one.
The judiciary and the courts are all gone. That is why they will clearly, with no shame, say that a person was not given the right to a fair hearing, which is a very fundamental right, and proceed to uphold an impeachment. This is why they are, in other words, they're saying you cannot find justice and you cannot find fairness, and we will not hear you when you come to the courts. So this is a very clear message to the opposition. Na wale watu mmekuwa mkisema, "Oh, Edwin Sifuna can go at it alone." No, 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 no. We must unite like he has guided. Him and very many leaders of the oppositions have guided. Everybody who is saying Ruto must go and everybody who is saying one term must sit on that table, must put their egos and selfishness aside and decide on one presidential ticket. Period. That is the only way to defeat this man. Because the numbers na kura zenye tutapeleka kwa ballot, we have a constitutional mandate and right to hold demonstration on the 10th of August on that ballot. To show up in numbers, tuende tufanye maandamano kwa hiyo ballot, tumtoe. And all these leaders in the opposition must sit down and give us one presidential candidate. Deputy na moja tu, and then sisi wote tu rally hapo. That is the solution to deal with this guy, because tukiwahi jipata kwa koti tukisema, oh, sijui election malpractices, sijui nini nini, we will not find a fair hearing in court. We will not find justice there. Muliona kenye walifanya Mbeere, walisema yes, there were issues, but still they upheld. Parliament is gone. The judiciary is gone. We the people shall mandatory, it is entrenched in the constitution, mandatory exercise our constitutional duty and responsibility on that ballot. Hapo ndio tutashow up in numbers. The difference has to be so great he cannot tamper with those votes. Stori zingine ni za jaba. Stori zingine ni za jaba. One term.
There is this Kenya Gen Z that caused a chaos in Nairobi CBD yesterday after claiming that President William Samoei Ruto and Rigathi Gachagua are pretending to be enemies, and yet these two people are friends and working together to ensure that President William Samoei Ruto is re-elected in the coming election. So guys, let us listen to these young gentlemen.
Kasongo ni mtapeli. Gachagua ako serikali. Gachagua na William Ruto ni stage manage. Mnadanganya Wakenya, ulitoa Gachagua. Wacha nikuambie kitu moja. April 18 kulikuwa na NADCO report first draft uliletewa na Kimani Ichung'wah na Kalonzo State House. Gachagua si alikuwa hapo akipokea? Mwezi moja ilipoisha, finance bill ikachoma bunge. Gachagua hiyo usiku akaongea akiwa Mombasa, au mwingine akaongea akiwa State House, ati wamesema wamekosana. Nataka ijulikane leo, siogopi Kasongo, na Kasongo si president wangu. Kasongo is a toddler in politics. I am more than you in politics because I know you and Gachagua are together. Wakenya, wacheni kufungwa macho, wacheni kufungwa macho. Siku hizi mazishi ni nyingi, mazishi zimekuwa nyingi. Nataka nimuulize Gachagua, burials, mazishi ni strategy gani yako ya siasa? Mazishi ni strategy gani yako ya siasa? Nataka niambie William Ruto, wewe, Kindiki na Gachagua, hamwezi danganya Wakenya tena. Mimi ndio nataka niwaambie, naitwa Kimani na najua ukweli. Hapa ndani hakuna jaji. Jaji mkuu ni Yesu ambaye ako mbinguni.
Talking of jaji mkuu ni Yesu aliye juu mbinguni, let us now divert our attention back to the crisis of schools in Kenya. And guys, we have seen what has happened recently in schools because this is turning to be a disaster. And talking of this, there are these two students that have shocked Kenyans and even the world after they are now claiming that if the government does not give them a 2 weeks midterm break, they will continue to do this. So guys, without further ado, let us watch this video.
As a student, kama hamjatupatia half term ya 2 weeks, Shule tutazidi kuchoma ama aje?
Eh, tutazidi kuchoma shule.
Tutazidi kuchoma. Mtupatie half term ya 2 weeks, exam isikuwe, tuwe na end term tu peke yake, alafu chakula iwe mob. Kama jana sikukula, nimerudi home, si niko njaa, nimekonda sana. After hii half term, kama mjatupatia half term ya 2 weeks, shule tutachoma sana. Petrol soja ndiye anatuletianga fuel hapo, anatupea ati tumwage kwa dorms. After hii half term mtaona moto, mtazifunga, mtafunga hizo shule zote kwa hii Kenya. I hope now sahii tumechoma 200 and something hapo, ama aje?
Eh, hivyo.
Waambie kitu.
Lazima shule tuchome.
Tutazidi kuchoma.
Kwa sababu
William Ruto, we ni kwanza ni one term. One term.
Talking of Ruto ni one term, that is it for today. And these are just some of the shocking news that are trending in Kenya currently. So guys, if you know you are new here, don't hesitate to take some few seconds and become part of us by subscribing to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting, and even sharing some of our videos. So guys, let us wait for the next video and keep locked, and also ensure you place your comment or your like in this video so that many Kenyans can see what is happening. Bye bye, and let us meet in the next video.